Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na karibu tena. Baraza la mawaziri limeidhinisha mapendekezo kadhaa ya mabadiliko katika mashirika ya serikali kwa lengo la kulainisha mipango ya serikali na kupunguza matumizi. Mabadiliko hayo yaliidhinishwa katika mkutano wa kwanza kabisa wa baraza la mawaziri mwaka huu uliofanyika katika ikulu ndogo ya Kakamega chini ya wenyekiti wa Rais William Ruto. Katika mabadiliko hayo, mashirika 9 ya kiserikali yatafutiliwa mbali na majukumu yake kuhamishwa kwenye wizara husika au idara nyingine za serikali. Na jina la naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Boss Shollei lilitajwa mahakamani katika kesi inayoendelea kuhusu umiliki wa shamba linalokisiwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 100 linazozuzaniwa na familia mbili katika kaunti ya Uasin Gishu. Jina la Shollei liliwasilishwa katika kesi hiyo na mlalamishi Abraham Chebii, dereva katika tume ya huduma za mahakama, ambaye aliambia mahakama ya Eldoret kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kufuatia kile alichokitaja kuwa ni vitisho kutoka kwa Bi Shollei kuhusiana na kesi husika. Hatimaye Ukraine imesema kwamba Urusi imeishambulia kwa droni takriban 131 usiku wa kuamkia Jumanne. Jeshi la ulinzi wa anga nchini humo limeelezea kwamba hata hivyo lilifanikiwa kuyazuia baadhi ya mashambulizi hayo. Taarifa ya jeshi la anga la Ukraine imesema jeshi hilo lilifanikiwa kuzidungua droni 72 kati ya 131 zilizorushwa na Urusi. Imeongeza kwamba droni nyingine 59 lililorushwa na Urusi zilipotea na kushindwa kuyafikia maeneo yaliyoelekezwa. Dakika 5 baada ya saa 4, mwendo wa saa 5 tutakuwa tunapokea muktasari zaidi kwa lugha ya Kimombo. Endelea kuwa nasi. Naitwa Abubakar Juma. Asalamu alaikum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayemsaidia yatima atakuwa na yeye hivi, akionyesha ishara ya vidole viwili. Sasa.